Guys, mambo vipi? Karibuni kwenye YouTube channel yangu. Leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kuondoa makunyanzi usoni. Kitu unachotakiwa kutumia leo ni kitu kimoja tu, aloe vera. Unatakiwa uwe na aloe vera kama hii hapa. Then tutakata vipande. Tunakata hivi. Hii ndo aloe vera yetu. Then tuna scrub uso kwa kutumia hii aloe vera yetu kama hivyo. Aloe vera ni nzuri sana kwenye ngozi, hata kwenye nywele. Video inayofuata nitawafanyia jinsi ya kukomaza nywele zako zisikatike, hasa kwa wale wamama waliojifungua, kwamba kunyonyesha unakata nywele usoni. Aloe vera inasaidia sana. Tuna scrub uso wetu vizuri hivi hivi, scrub vizuri. Unaweza ukaona linaanza kunyauka, unaendelea kuscrub hivyo hivyo, una scrub humu. Hasa humu ndipo kuna kuaga na makunyanzi sana, unasugua vizuri, unaonekana mdogo kabisa. Makunyanzi unakuwa umeyatoa kwa kutumia aloe vera tu. Hivyo. Vile vile unaweza ukaitoa aloe vera ukatoa hivi vyeupe ukablend kama kwenye blender, then unapaka uso wako. Ila mi napenda hii maana ni rahisi sana, fanya muda wowote. Sasa kabla ya kwenda kulala unakuwa na kipande chako ndani cha aloe vera, unasugua vizuri kabisa hivyo hivyo. Yes. Baada ya hapo utasubiri kama dakika 20 au nusu saa kama utaweza. Then uso wako utakuwa dry. Uso wako ukishakuwa dry, unaenda unaosha na maji ya uvuguvugu. Then nitarudi kuonyesha jinsi uso wangu ulivyopendeza. Baada ya kuwa nimeosha uso wangu, hivi ndivyo jinsi unavyoweza kuonekana. Unaweza ukaona umekuwa tofauti na ulivyokuwa mwanzo. Kwa video nyingine nyingi usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ili uweze kuendelea kuona video zangu. Bye.